Tunaenda kujifunza kwa habari ya viungo vya Roho Mtakatifu jioni ya leo, na ninaamini kwamba Mungu atatusaidia kuelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya imani na safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niwaambie kitu kimoja ambacho natakiwa mkielewe sana. Unajua, ukitaka kujua jambo ni vizuri sana kujifunza kwa muda wa kutosha. Nachukua muda mrefu kufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu kwa sababu mimi ninaelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kanisa la sasa na mazingira ya imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka tufike mahali tunapotaka kufika kwa nguvu na safari yetu iwe salama, ni vizuri sana kujifunza habari za Roho Mtakatifu, kuzielewa na kuona umuhimu wake, kwa sababu bila umuhimu wa Roho Mtakatifu safari yetu itakuwa si salama sana, kwa sababu Yesu alipokuwa anaondoka katika ulimwengu huu wa mwili, kabla ya kupaa, alitoa maelekezo kwamba huyu ndiye atakayepewa nafasi ya kuliongoza kanisa katika nyakati hizi za mwisho. Hata matukio ya unyakuo yanawezeshwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuendelee kujifunza na kuelewa sana kwamba Roho Mtakatifu ni wa msingi sana, ni wa muhimu sana katika kanisa na katika mwili wa Kristo na pia kwa ajili ya watumishi wake. Na lengo la Mungu katika masomo haya ni kukufundisha ili upate kuwa na, niseme, na kiu, uwe na kiu, uwe na uhitaji na uone ni namna gani ambavyo unamhitaji Roho Mtakatifu kuliko vitu vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya imani tunachohitaji sana ni nguvu za Mungu, kwa sababu safari hii inahitaji nguvu, inahitaji maelekezo, inahitaji neema, ili kwamba tuendelee kusimama hata ile siku ya kuja kwa Bwana wetu Yesu. Maana tunahakika kwamba Bwana aliondoka katika mwili huu akavaa mwili wa utukufu na atarudi kutuchukua kwenda katika ufalme wa milele au ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ni vizuri tuendelee kujifunza sana habari za Roho Mtakatifu. Nitaanza kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 30. Kitabu cha Kutoka sura ya 30, tutaanzia mstari wa 22. Na nataka nizungumzie viungo vya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana viungo. Yaani kama unavyoona, unapopika chakula, nafikiri nyinyi wote ni wapishi. Unapopika chakula, haupiki chakula kwa kuweka chumvi tu alafu ukasema haya wageni karibuni mezani. Watakushangaa, watasema huyu naye amezaliwa kijiji cha wapi? Kwa sababu huwezi kupika tu chakula kwa chumvi, kuna nyanya, kuna kitunguu, hakuna chochote, hakuna sijui hizo karanga za kusaga haujaweka, alafu unaambia watu chakula hicho, watakushangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu naye eti alitengenezwa, ameandaliwa akiwa na viungo. Anapoingia maishani mwetu kuna mambo anayafanya ya kina sana ambayo tunapookoka tunakuwa hatuna, lakini anapotujaza sasa nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu anakuja na viungo. Sasa nitasoma viungo hivyo na nitafundisha tu kwa muda mfupi, lakini sitavielezea sana, maana ibada itakayofuata ya Jumapili ndio nitaanza kuelezea viungo vya Roho Mtakatifu kimoja baada ya kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoona kwenye chakula, chumvi ina kazi yake, nyanya ina kazi yake. Niliwahi kwenda mahali Bwana Yesu asifiwe. Na pia namna ya upikaji pia wa vyakula pia inatofautiana. Nilienda huko nchi fulani mahali fulani, nilipokuwa nimefika nikakaribishwa mezani, wakawa wamepika dagaa. Dagaa hizi zilikuwa chache sana kwenye bakuli, ila kulikuwa na maji kama mto Mara. Alafu nyanya zinaelea kama zinaogelea zinaenda mahali. Nikasema nako ni kupika huko. Haleluya. Yaani unaangalia dagaa mpaka ilipo unaiona ilipoelekea. Nikasema na huko nako ni kupika. Na amejitahidi mama wa watu, sasa ndiye amemaliza kupika. Sasa naomba muelewe Roho Mtakatifu Ili usije ukapika vyakula vya namna hiyo, ujue naye Roho Mtakatifu ana viungo. Anapokuja kwetu, anakuja amejipanga kweli, yuko vizuri, amekamilika, hapungui. Na ndio maana mtu akijazwa nguvu za Roho Mtakatifu baada ya kuokoka, unaweza ukamtupa katikati ya mashetani na akaishi. Hapati shida kwa sababu ana nguvu za Mungu. Yaani mtu akiokoka alafu akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, hata kama hatachungwa na mtu, unaweza kushangaa huyo mtu amenawiri na ameendelea na amekuwa mhubiri tu mkubwa, kwa sababu Roho Mtakatifu ana viungo. Yaani akiingia katika maisha ya mtu, kuna vitu anakuja navyo ambavyo akishajaa mtu vitu hivyo, huyo mtu kumtoa kwenye imani ni vigumu sana. Hata kumwambia tu mauti anakuja ni vigumu sana. Yaani huyo mtu kumuondosha kwenye imani hii ni vigumu sana, kwa sababu tayari anakuwa amejazwa na vile viungo vya Roho Mtakatifu na kazi zake zimetendeka. Kwa hivyo hebu tusome kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 22, tutaendelea mpaka tutasoma taratibu sana, sio lazima tumalize leo. Tutaenda mpaka mstari wa 32, 32 tutaenda mpaka mstari wa 32 au 33. Hebu soma kwa lugha ya Kiswahili tunapoendelea kujifunza kwa habari ya viungo vya Roho Mtakatifu. Maanake ana viungo. Anapokuja kwetu Roho Mtakatifu, kama unavyoona unachanganya viungo. Siku hizi chai inapikwa na viungo vitano sita. Sasa kama unavyoona chai inapikwa vile na viungo vingi, na Roho Mtakatifu naye anakuja, lakini anakuwa amewekwa vitu vingi, amejitosheleza. Kwa hivyo anakuwa amejitosheleza kwa ajili ya kukamilisha kazi aliyoachiwa kwa ajili ya kanisa, mwili wa Kristo, watumishi wake na watu wote ambao wanaokoka. Hebu soma maandiko tusikie.
Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500 na mdalasini wenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho, yaani shekeli 250, na kane shekeli 250, na kida shekeli 500, kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu, na mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba 5, nawe utayafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji manukato, yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa.
Ndio. Amen.
Nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo, na hilo sanduku la ushuhuda, na hiyo meza na vyombo vyake vyote, na kinara cha taa na vyombo vyake, na madhabahu ya kufukizia uvumba, na madhabahu ya kuteketezea sadaka pamoja na vyombo vyake vyote, na birika na tako lake. Nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana. Tena kila kivigusacho vyombo vile kitakuwa kitakatifu. Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Nawe utanena na wana wa Israeli na kuambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. Hayatamiminwa katika kiwiliwili cha binadamu, wala msifanye mengine mfano wa haya, kama yalivyoungwa kwa viungo vyake ni matakatifu, na kwenu ninyi yatakuwa matakatifu. Mtu awaye yote atakayechanganya mafuta mfano wa haya, au mtu awaye yote atakayetia mafuta haya juu ya mgeni, huyo atakataliwa mbali na watu wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaanza kuona namna ambavyo Mungu amepanga. Anamwambia Bwana akamwambia Musa, take the best spices, chukua viungo hivi, na anasema viungo, anasema best spices. Sasa kuna watu wao wanakwenda sokoni, samahani nikueleze kitu. Haleluya.
Amen.
Anachukua nyanya ambazo ni mazagazaga. Samahani. Yaani nyanya ambazo ukija kupikia hapo unasikia mboga zinanuka. Sasa huyu Musa anaambiwa hivi, ukienda kuchukua nyanya Hakikisha nyanya unazozichukua, kwa lugha rahisi niseme hivyo, ukienda kuchukua hivi viungo vitakavyotengeneza mafuta ya mahali patakatifu ambayo ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu, nenda uchukue viungo ambavyo ni bora zaidi. Kwa hivyo inaonekana kwamba virutubisho au viungo vilivyo ndani ya Roho Mtakatifu vilishapimwa na mbingu, vilishapimwa na ufalme wa Mungu kwamba vinatosheleza, ni bora, vinapendeza, ni vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema Roho Mtakatifu ni mzuri, ni wa ajabu sana. Anasema kwamba viungo hivyo vitakuwa ni vile vilivyo bora, manukato yaliyo bora. Kwa hivyo mtu asiende tu kuchukua kwa sababu ni manunuzi, anakusanya kusanya tu hiyo shilingi ngapi, anaweka anaweka, anatoka. La, akamwambia Musa kwamba ukienda, nenda, nitakuonyesha vitu vya kuchukua ili uvichanganye yawe mafuta ya mahali patakatifu. Lakini kabla ya kuchanganya, unatakiwa uangalie ubora. Kumbe Roho Mtakatifu ni mafuta yaliyo bora. Haleluya.
Amen.
Ana viungo vilivyo bora. Kwa hivyo anapokuja kwetu anakuwa na ubora wote, ana kila kitu kinachohitajika kwenye ubora wake. Na ndio maana mtu alipokuwa dhaifu au mbovu, akijazwa nguvu za Mungu unasikia amekuwa imara. Akishajazwa nguvu za Mungu hauoni akisumbua habari ya ibada. Akishajazwa nguvu za Mungu ana uwezo wa kuwa bora katika kushinda dhambi, ana uwezo wa kuwa bora katika kufanya mambo fulani katika ufalme wa Mungu, ana uwezo huo wa kuwa bora katika mambo yote. Hata akili za mtu zinaokolewa, zinakuwa bora, anavyowaza, anavyoelekea, anavyoishi, anavyovaa, yani mambo yote yanaanza kuwa bora. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anapokuja ana viungo ambavyo kwanza vimechaguliwa, vimeteuliwa kwamba ni viungo bora, sio tu bora viungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unaona ilivyo?
Amen.
Yaani fikiria Roho Mtakatifu ni bora, viungo vyake ni bora. Ina maana unapompokea unapokea ubora. Basi kama ulikuwa mbovu unakuwa bora. Kama ulikuwa mbovu katika eneo fulani unakuwa bora. Ulikuwa hujui kuomba, ukishajazwa Roho Mtakatifu, mtu akikwambia masaa 4 unamwambia mbona machache hayo? Kwa sababu umekuwa bora sasa. Hakuna kusinzia. Haya, kama ulikuwa usome Biblia, ukiangalia hivyo unalia machozi unakimbia. Sasa ukijazwa Roho Mtakatifu unasoma Biblia asubuhi mpaka jioni, unakuwa bora. Kama ulikuwa unashindwa na dhambi hapo awali, unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu unakuwa bora katika eneo hilo la kuishinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa ni mbovu katika namna ya kuongea, wewe unashindwa kuongea, maneno yako si mazuri. Kwa hivyo unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, anabadilisha kinywa chako, anakupa ubora katika namna ya kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo unaanza kuona kwamba Roho Mtakatifu yeye anaonekana kwamba vyanzo vyake ni ubora, kwa sababu anaonekana kwamba ametwaliwa mafuta yake kutoka katika viungo vilivyo bora, na viungo vyenyewe ni vitano. Kiungo cha kwanza kinaitwa myrrh, liquid myrrh. Kiswahili chake 500 shekels myrrh. Kiswahili chake soma manemane mbichi.
Manemane mbichi.
Alafu anasema shekeli 500. Haleluya. Kwa hivyo kiungo cha kwanza cha Roho Mtakatifu inaitwa manemane. Si kama mshakuona manemane huku kwetu. Manemane haionekani kwa urahisi katika Afrika na maeneo mengine, japo kuna maeneo yapo, lakini Mashariki ya Kati ndio ilikuwa inapatikana sana. Israeli, Mashariki ya Kati vitu vinapatikana sana. Kwa hivyo kuna manemane mbichi shekeli 500. Na nitakufundisha manemane ni nini, nitakwambia inavyotoa harufu yake na kila kitu, alafu utaelewa kwamba aha, kumbe mtu akijazwa Roho Mtakatifu anakuwa ana hata harufu yake kiroho, mwelekeo wake kiroho, uzuri wake wa kiroho unabadilishwa kwa sababu amejazwa mafuta ambayo yana manemane mbichi. Alafu kuna ya pili, sweet scented cinnamon half as much. Nusu yake kibaba anasema nini? Ya pili,
Mdalasini wenye harufu nzuri.
mdalasini Mdalasini nafikiri mmeshauona eti? Mdalasini mmeshauona huko. Nafikiri unapatikana hata huko kwetu. Basi mdalasini anasema kiasi nusu yake, na vilikuwa vinagawiwa 500 inakuwa nusu yake. Kiungo kinachofuata anasema mdalasini.
Mdalasini mwaelewa pia una harufu nzuri. Kwa hivyo unaanza kuona kwamba maisha ya mtu mbovu, maisha ya mtu aliyeharibikiwa kwa sababu ya alivyoishi maisha ya dhambi, alivyoishi katika uchawi, wengine wamefanya ushirikina, wengine wamekuwa makahaba, wengine wamekuwa ni watu ambao walijiharibu katika maisha haya, walikula wanyama wasiostahili, walifanya vitu visivyo, walikunywa pombe sana, watu walifanya mambo yaliyo mengi. Wanapokuja kujazwa nguvu za Mungu, fikiria, anasema mdalasini na harufu yake ni nzuri sana. Kwa hivyo moja kwa moja nguvu za Mungu zinapokuja zinaleta ile harufu njema. Na nafundisha tu kwa juu juu, nitafundisha kila kiungo na nguvu yake, maana yake, uzuri wake, ili ufike mahali uelewe kwamba Roho Mtakatifu ana viungo vya kujitosheleza, na akishamjaa mtu kuna uwezekano wa mtu kubadilika, hata ukoo mzima ukasema huyo mtu amebadilika. Haleluya. Familia ikasema huyu mtu amebadilika, si kama alivyokuwa. Huyu kijana hapana, naona mambo yake ni mazuri sana, si kama alivyokuwa, kwa sababu kuna mabadiliko yanakuja baada ya mtu kuwa amejaa hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Kiungo kinachofuata anasema fragrant calamus.
Kane shekeli 200.
Kane shekeli 200. Bwana Yesu asifiwe. Kane nayo ina nafasi yake. Anasema kane nayo shekeli 200, lakini anasema fragrant calamus, maana yake ina manukato mazuri ya hiyo kane. Ya tatu inasema fragrant calamus. Kwa hivyo kane nayo inaonekana pia ina harufu. Haleluya. Na harufu yake nisema ni kama manukato mazuri. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mzuri sana, ni wa ajabu, ni wa kupendeza. Unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu unapata kitu kilicho bora, na moja kwa moja unaona mtu anaanza kuwa imara. Petro, nikupe tu mfano wa Petro. Petro kabla ya ujazo wa Roho Mtakatifu ule kamili, Bwana Yesu asifiwe. Hapo awali walimjia watu baada ya Yesu kukamatwa, wakamuuliza, wewe Petro, unamjua huyo mtu? Akasema nini? Mimi simjui. Wakaja mara ya pili, Petro, wewe haukuwa na yule Myahudi? Akasema hapana, mimi huyo simtambui. Mara ya tatu alikuwa anaota amesogea karibu na moto, wakasema na wewe si mmoja na yule tuliyemkamata? Hata kumjua simjui. Tabia yake unaiona sasa. Alikuwa mbovu. Alikuwa mbovu kiwango cha mwisho. Nafikiri hata sisi tulikuwa tunamzidi kwa namna hiyo. Alikuwa mbovu sana. Anaweza kumkana bwana wake na walikuwa naye. Tena anamkana hadharani. Huyo hapo, alafu anamkana hapa. Alikuwa ana tabia fulani ya kugeuka haraka na kukana na kusema sijui chochote. Sikiliza kilichotokea. Baada ya Pentecost, watu wakauliza, tunaona mmekunywa pombe ninyi. Akasema, Akasema Petro. Akasema hapana, hatukunywa pombe. Akaanza kueleza, haya ni mafuta ya Roho Mtakatifu aliyotabiri Yoeli. Akaanza kueleza, akaanza kueleza. Na akawa ndiye wa kwanza aliyesimama kutetea mitume na kuzungumza habari za msalaba kuliko kwa mwanzo wake. Kwa nini? Ni kwa sababu baada ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu tayari tunaona kwamba alifanyiwa uboresho. Haleluya. Alifanyiwa uboresho, akawa katika hali njema, hali nzuri, hali ya kupendeza, hali ya furaha, hali ambayo ana ujasiri wa kusema kila kitu bila kuogopa. Mwanzoni alikuwa mwoga na msaliti, sawa, na mkanaji, anakana, lakini baada ya kujazwa alikuwa anaweza kusema na kwa ujasiri na kuendelea kueleza na kuwa tayari hata kulifia jambo analolizungumza. Kwa maana halisi, Roho Mtakatifu anaonekana kwamba ana hali ya kumboresha mtu kwa viwango vikubwa sana. Anamuondolea ubovu, kukana, kule kuwa dhaifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dhaifu katika mambo fulani, dhaifu katika mambo ya mwili, dhaifu katika hasira. Mtu anaweza kuwa ni wa hasira, hasira za speed speed, amesha kupiga, amekuchinja, vitu kama hivyo. Haleluya. Lakini akishaokoka akajazwa nguvu za Mungu, hata mkono hautoki hata akapiga mtu. Ni kama umekamatwa mahali fulani, kwa sababu amewekewa ule ubora, amewekewa uzuri fulani ambao ni wa kina. Kwa hivyo unaona kwamba anasema kiungo cha tatu hicho ni kane. Haya, kiungo kinachofuata anasema and acacia. Kiswahili
Kida shekeli mia
Kida shekeli 500. Haleluya. Huu mti unapatikana sana kwenye maeneo ya jangwa jangwa. Kida haupatikani maeneo ambayo kuna maji mengi, ni kwenye maeneo ya jangwa jangwa ndio unaweza kupatikana huu mti wa kida. Nitaelezea kila mti wakati tutakuwa tunaendelea kwenye hizo taarifa za Roho Mtakatifu. Anasema in terms of the sanctuary shekel, na huyo kida ilibidi ampime kwa shekeli ya mahali patakatifu. Kwa hivyo kulikuwa na vipimo vya mahali patakatifu na kulikuwa na vipimo vya kule nje. Na unisikize vizuri sana, haleluya. Usingechukua kipimo cha kupima sukari dukani kaja kupima mafuta kanisani. Ina maana kulikuwa na vipimo vya mahali patakatifu. Anasema shekeli ya kuiandama mahali patakatifu. Kwa lugha rahisi, kulikuwa na vipimo vya ndani ya hekalu la Mungu katika madhabahu na kulikuwa na vipimo vya nje vya kawaida ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana hata kanisani kuna namna ya kuongea ukiwa kanisani. Siwezi kusimama tu nikaanza kuwatukana watu. Hapa ni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, huwezi kunikuta tu nimetoka kule nje nimevaa kasuruali fulani kama chupa ya soda iliyogeuzwa hivi. Kama ni bana, alafu natembea hivi naambia Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kipimo cha kule nje, sio cha humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kuwepo na tofauti katika vipimo vya madhabahuni na vipimo vya kule nje. Kwa hivyo alikuwa anamwambia kwamba kipimo cha hiyo kida uangalie, isiyo vipimo vya kule dukani kama unavyopima sukari. Pima sawasawa na shekeli ya mahali patakatifu. Kwa hivyo kuna mahali patakatifu na kuna mahali pachafu na kuna mahali pa kawaida, vyote vinapatikana. Kwa hivyo lazima ujue kuna vipimo vya patakatifu, na ndio maana Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha ya watu anakuja na vipimo vya patakatifu. Haleluya. Cho kiungo cha kida kinakuja na vipimo vya patakatifu, vipimo ambavyo vinaonyesha mtu kwamba sasa ujue umeokoka. Haleluya. Sasa uanze kuongea kama uliyeokoka. So unajua kuna watu wanajua kuongea mpaka unaweza kukimbia njia. Haleluya. Na anavyoongea tunajua huyu mtu huenda amekunywa pombe. Huyu amekunywa pombe. Namna anavyoongea sio mtu wa Mungu. Haya, kuna watu wakiongea tu unajua huyu ni kahaba. Samahani, unanielewa eh? Kahaba akiongea unajua huyu ni mtaalamu wa zinaa. Na anavyoongea tu lugha yake ni ya kikahaba. Haya, kuna mtu akiongea unajua huyu ni mtumishi wa Mungu anaongea. Haleluya. Huyu anaongea ni mtumishi wa Mungu kabisa huyu. Kwa hiyo anasema kipimo chake kiwe cha mahali patakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuja na vipimo vya patakatifu. Anakuambia sasa ujue namna unavyoongea lazima uongee kama uliyeokoka. Anabadilisha kila kitu. Haya, namna unavyovaa, sasa unatakiwa uvae kama mtu aliyeokoka. Ukivaa kama kahaba, watajua wewe ni kahaba. Kwa hivyo namna anavyofanya Roho Mtakatifu katika hicho kipimo, anakuja kwa vipimo vya patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya jambo hili ujue halihusu patakatifu, ni jambo baya, ni jambo sio sahihi, ni jambo ambalo si sawa. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anakizungumza hapo, Mungu anakizungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Shekeli lazima iandame mahali patakatifu. Anasema end of olive oil a hin, na kinachofuata pale ni mafuta ya zeituni. Mafuta ya zeituni, Bwana Yesu asifiwe, ambayo sasa watu wengi wanaitumia siku hizi mpaka watu kwenye uso, kumwagia watu waanguke chini, sio wafanye vitu gani. Wanayatumia mafuta aina moja tu inaitwa zeituni. Lakini kumbuka Roho Mtakatifu alikuwa na viungo vingapi? Vitano. Hakuwa na kiungo kimoja. Yale mafuta original ya Kiisraeli, ya Kiebrania yaliyotoka hekaluni yalikuwa ni mafuta yana viungo vingapi? Vitano. Leo wanatumia mafuta ya aina moja inaitwa mafuta ya zeituni, na hata mengine sio zaituni, wamechemsha tu vitu wakaleta, wakaambia watu haya ni mafuta. Wanawauzia 5,000, 10,000, wengine 20, wengine 300,000 ya uponyaji sijui na mambo kama hayo. Tuache hayo. Basi akasema kwamba nawe utaweza kutengeneza pia mafuta ya zeituni. Amesema ahin, Kiswahili chake zeituni ameielezea vipi?
Mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba 5.
Ehe, kiasi cha vibaba 5. Kwa hivyo nafikiri mnajua vibaba eh? Eh? Ni vile kilikuwa karefu hivi. Alafu 1 2 5. Sasa unaanza kuona na utaelewa. Viungo vyote vimetajwa. Sikiliza sasa. Vimetajwa shekeli 500, nusu hiyo Nusu, nusu, shekeli 500. Ilipofika kwenye mafuta ya mizeituni ikawekwa vibaba vingapi? Vitano. Nitakufundisha baadaye kwa nini iliwekwa vibaba vitano wakati vingine vimewekwa nusu. Haya, shekeli 500, nusu, nusu. Alafu ikifika kwenye mizeituni wanaweka vibaba vingapi? Vitano. Haleluya. Kiungo cha kukoleza hicho. Ndio kiungo cha kukoleza. Na ni cha mwisho. Anasema kitakuwa na vibaba vitano. Alafu akamwambia mstari wa 23, 25. You shall make of this a holy anointing oil. Na utatengeneza mafuta matakatifu. Holy. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, nisikilize vizuri sana. Haleluya. Ndiye sasa anakuja kuthibitisha utakatifu wa Mungu katika maisha ya watu waliookolewa. Ndiye anakuja kuweka kanisa na watu wa Mungu katika mazingira ya utakatifu ambao Mungu anaokusudia. Msikilize vizuri sana. Haleluya. Anasema nawe utatengeneza mafuta matakatifu. Haleluya. The holy anointing oil, mafuta matakatifu. Kwa hivyo kama Yesu ametutakasa, akatusamehe dhambi, akatuosha kwa damu yake, akatusafisha, tukawekwa huru mbali na dhambi, tunapompokea Roho Mtakatifu sasa anakuja kwenye kuhakikisha na kuthibitisha utakatifu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hautashindana kuanza kushinda uongo. Unajua mtu akishazoea uongo anavyokuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa hivyo zamani zile. Kwa muongo sitaki. Haleluya. Sasa mtu akishazoea kitu fulani kibaya, ameshasamehewa, ameshawekwa huru mbali na dhambi hiyo. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja kama mafuta yaliyo matakatifu, anashuka ndani yake, anamjaa mtu huyo, alafu anaanza sasa kuhakikisha, kuthibitisha, kuhakiki, kuwekea msingi ule utakatifu ambao tayari ametengenezewa kwa kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Holy anointing oil yatakuwa ni mafuta matakatifu. Haleluya. Ndipo unasikia sasa mtu amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ghafla amechukia uzinzi. Sawa sawa? Ghafla amechukia uasherati. Ghafla amechukia uongo. Ghafla amechukia movie za ajabu ajabu. Ghafla amechukia pornography. Ghafla amechukia kwenda kuiba. Ghafla amechukia mavazi fulani. Sema hii nguo nachoma. Kuna watu wanachoma nguo. Sasa hii inachana, hii ni ya kuchoma, sio ya kwangu tena. Kuna kitu kimeumbwa. Nisikilize vizuri. Wewe huna uwezo huo, lakini akishaingia Roho Mtakatifu unasikia kuanzia leo. Yaani unapewa somo. Hilo vazi choma. Haleluya. Unashangaa tu umetoka nyuma ya nyumba unachana, unaweka kiberiti. Kwa jina la Yesu tokomea huko. Yaani hutaki hilo vazi tena. Na hicho kitu hakiji kwa akili za mtu. Sasa ameanza kupitishwa. Ukimwambia sasa si useme uongo tu balance mahesabu tule, anakwambia hapana, mimi nitatosheka na mshahara wangu, hata kama ni 2000 nitachukua unga humo, nitachukua majani humo, nitapika chakula, nitakula, sitaki mambo mengine. Kwa sababu kuna ajenda kuu imeingia maishani mwake ya kuhakikisha utakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu ni mafuta matakatifu, holy anointing oil. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma Roho Mtakatifu unaweza kusoma mwaka mzima. Ni tamu sana. Unaona anaposema kwamba sasa Roho Mtakatifu anakuja kama mafuta holy matakatifu, mafuta yaliyo matakatifu. Utasikia tu ghafla ukiweka movie fulani umetoka umeenda kulala. Sitaki hiyo movie. Hutaki hiyo movie kwa sababu gani? Kuna kitu kimeingia kinakwambia hizi movie za majitu majitu yanaruka ruka marefu marefu hii, achana na hivi vitu. Achana na hivi vitu. Unaona? Si majitu makubwa yanameza mtu mzima. Haya mambo gani haya? Unasikia tu kuchukia na mtu hajakwambia, ila mafuta yameingia. Nafikiri hata mafuta ukika chapati kwenye mafuta au mandazi kwenye mafuta huwa hayasemi, ila yanaonyesha yenyewe, yanabadilika rangi, si ndio? Yanaanza kutoka kwenye nyeupe yanaanza kuwa kama rangi fulani, kwa maana yameingia kwenye mafuta. Kwa hivyo na mtu pia naye akishajazwa Roho Mtakatifu anaanza kubadilika vile vile, anakuwa kwenye umbo ambalo ni tofauti na la kwanza. Anasikia hiyo movie sitaki. Haleluya. Akija kupitiwa na kupisunja kuna kupitiwa na wadada fulani, twende mahali fulani tukaongee watu. Mimi siendi kwenye maneno ya kuongea, nimeacha. Naomba muende ninyi wenyewe mkaongee mmalizie, sawa? Mchague mwenyekiti awepo na kila mtu malizeni kuongea, mimi simo. Ukiambiwa nenda utoe ushahidi wa uongo kwa yule mtu, siendi kutoa ushahidi wa uongo, sikuwepo, mimi sijui. Kwa sababu moyo wako sasa umeingiwa na kitu kinaitwa mafuta matakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kama ulikuwa umwambia mtu uongo ili uishi, unaamua kusema ukweli, basi liwalo na liwe, kwa sababu tayari umeshajazwa mafuta yanaitwa mafuta matakatifu. Na haya mafuta matakatifu ndiyo yanafanya watu sasa waanze kubadilisha tabia, mwenendo, maisha yanaanza kubadilika, mazungumzo yanaanza kubadilika. Ukimtafuta kwenye kambi la matanguliwa humkuti tena, ukimkuta kwenye kambi sio nini, hayupo. Ukimkuta kwenye kambi ile kambi la masengenyo hayupo tena. Ukimkuta kwenye kambi hayupo. Sasa hayupo. Mwisho anasema alienda wapi? Aliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiuliza mara ya mwisho anakuambia hayuko hapa. Aliokoka ile, kumbe aliokoka. Ndio maana hayuko hapa. Hayuko hapa kwa sababu aliokoka. Kumbe mafuta yale yanaanza kuumba kitu ambacho Yesu amekifanya. Utakatifu amekutakasa, dhambi imesamehewa. Lakini ili kuishi na kuhakikisha, Roho Mtakatifu anakuja kama mafuta sasa ya utakatifu. Umekanda unga, sawa, umetaka kupika chapati, lakini bila mafuta huwezi kupika. Nafikiri umenielewa, si ndio? Umekanda unga ila huwezi kupika ile mafuta. Samahani, unaweza kutumia mate kupika chakula kama hiyo. Unaweza kuchukua chapati ukapikia mate. Sema niteme mate kwenye frying pan alafu nianze kukaangiza. Haiwezi kuiva. Itakuwa kama karatasi. Sawa? Kwa sababu panahitajika mafuta. Kwa hivyo mtu akiokoka na bado hajajazwa nguvu, anakuwa ni unga uliokandwa. Lakini akishajazwa nguvu za Roho Mtakatifu anakuwa chapati kilichoiva. Kwa lugha amepitishwa kwenye mafuta na kuna umbo limetengenezeka. Na ndio maana utaanza kuona vitu ulivyovizoelea vibaya unavichukia kwa nguvu zote, na huelewi kwa nini unavichukia kiwango kile. Ni kwa sababu kuna nguvu zimeingia, zinaitwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Na namna ambavyo Roho Mtakatifu hufanya inaweza kufanya watu wakaanza kushangaa, lakini mbona siku hizi hata akipita hapa amenyamaza, anasalimia ameenda. Zamani mnapiga story mpaka jioni, mnaongea jirani wa kwanza, jirani wa tano, wa sita, mnamalizia wote. Mbona siku hizi hata ya mambo hayamo? Huyo aliokoka, kuna kitu kilifanyika hapa. Na alipookoka kuna nguvu zilishuka ndani yake, zimeanza kutengeneza kitu kinaitwa utakatifu. Na ndio maana huwa tunaambia watu sasa, nakuuliza hivi kabisa, naweza kuiacha sigara kabisa? Mimi nimevuta miaka yote, naweza kuiacha? Unawaambia inawezekana. Wewe nenda uokoke alafu mpokee Roho Mtakatifu, utaona. Baada ya kumkiri Yesu, anasafishwa ile dhambi inaondoka na kifungo kinaondolewa. Lakini ili kuanza kuishi kile kitu, Roho Mtakatifu ndiye anaingilia kati, anamwekea nguvu ya ajabu na anaondoa ile kiu ya sigara, anaweka kiu ya Mungu. Alafu unasikia mtu amechukia tu kuvuta sigara, amechukia tu pombe, amechukia tu uasherati ghafla. Hata wale wadada wakipita na nguo zao wanashangaa, hawa waenda wazimu hao wamekuwaje? Yaani haelewi hata kuvutiwa tena, kwa sababu hata haya miguu hayaoni kama ni miguu, anaona pia ni miti inapita mbele yake, kwa sababu amebadilishwa. Haleluya. Na Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu ndio maana huwa anabadilisha, anasema ameharibika. Mtu akiokoka vizuri sana anasema ameharibika huyu. Ameshaharibika huyu. Yaani kuna vitu ambavyo hata anakataa, sisi tunashangaa. Sio yeye. Mafuta yakiwa matakatifu yanaumba kitu. Na yanaumba inakuwa ni tabia mpya, hulka mpya, mwenendo mpya, maisha mapya. Kwa hivyo utaona ghafla vitu alivyovizoelea vibaya zamani vinaanza kukataliwa katika moyo wake, na hisia zake na dhamira zinakataa, hatutaki, hatutaki. Ni kwa sababu, haleluya, amejazwa mafuta yaliyo matakatifu, holy sacred anointing oil. Kwa hivyo anasema kwamba na utatengeneza mafuta ambayo ni matakatifu, a perfume compounded after the art of the perfumer. Hebu soma hapo Kiswahili. Maana yake anasema na manukato hayo yatakuwa yametengenezwa kwa mtengeneza manukato stadi, si ndio?
Nawe utafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji manukato.
Yes.
Yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa.
Unaona, kwa mtengenezaji
manukato.
Mtengenezaji manukato alioje?
Kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji manukato.
Unaona, kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji manukato. Najua kuna mafuta yanauzwa madukani. Unaweza kununua mafuta mengine ukafikiri maiti. Ukijipaka tu unasikia unainuka mochwari. Si unanielewa kweli? Lakini anatengeneza mtu asema ni mafuta nayo. Lakini kuna mafuta mengine ukishanunua tu, ukijipaka tu hivi, unasema ana amepita hapa. Yaani harufu yake inavuta watu. Mtu amepita hapa.
Na kuna mengine pia ukijipaka ukipita hivyo wanasema maiti imepita hapa, fungeni pua, kwa sababu ni mafuta lakini yananuka vibaya. Kwa hivyo anasema hapa mafuta haya yanazungumziwa matakatifu yatatengenezwa kwa mtengeneza stadi. Maana yake ni mtu aliyesomea, aliyebobea, ambaye aliruhusiwa kutengeneza yale mafuta. Sasa nikwambie kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ameandaliwa na mbingu mwenyewe. Maana yake sayansi yote ya mbinguni, hebu nisikize vizuri, ustadi wote wa mbinguni ndio umemwandaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu wa ulimwengu wote. Haleluya. Haleluya. Ule ustadi wa Baba, ustadi wa Mwana, ustadi wa halmashauri ya mbingu, niseme hivyo. Ule utengenezaji wa sayansi ya juu ya kiroho ndio umemwandaa Roho Mtakatifu. Ndio maana nimekuambia anaweza kuzaliwa mtu akakaa jangwani na akafanya kazi sahihi na hakuwa chini ya mafundisho ya mtu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Nikitaka nikupe mfano, Yohane Mbatizaji. Yeye alizaliwa, baada ya kuzaliwa akaenda, baada tu kuacha kunyonyeshwa, akapelekwa akaenda jangwani. Ameenda jangwani akaishi, akatokea wakati Yesu anataka kuja duniani. Akasema huyo hapo mwana-kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu. Huduma ya Yohane Mbatizaji ndio ilimleta Yesu katika ulimwengu, ndio ilimuelezea kabla ya kazi yake, ndio ilimtangaza kabla ya kazi yake. Na Yesu akaja akasema Yohane Mbatizaji ni mkuu zaidi ya manabii, ni zaidi ya manabii. Maana hakusema kama ni mtume au nabii, alisema tuna zaidi ya manabii. Kwa hiyo kanisa tunaelewa kwamba mtu anaweza akaenda kufanya kazi kubwa ya kimungu na hakupitia mafundisho yoyote, ni kwa sababu ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini iwe hivyo? Tunapata jibu kwamba mafuta yale aliambiwa Musa atengeneze kwa ajili ya kuwapaka wana wa Haruni, kuwatia wana wa Haruni, yalikuwa yametengenezwa kwa sayansi, kwa ustadi wa juu wa mtengeneza manukato wa Israeli. Na katika tafasiri ya kiroho ni kwamba mafuta ya Roho Mtakatifu yana ustadi wa mbinguni, ustadi wa ufalme wa Mungu ambao ni ustadi wa mwisho. Hakuna ustadi mwingine zaidi ya huo. Haleluya. Yaani ustadi unatengeneza mafuta ya Roho Mtakatifu, hata ukijaribu kiwanda hakipo. Hakuna kiwanda kinaweza kumix hivyo. Ila anasema utengenezaji huu ni wa ajabu, ni stadi, ni wa viwango, ni wa ajabu. Anasema kwa mtengenezaji stadi, ina maana stadi zote za mbingu, mitindo yote ya mbinguni, uweza wote wa mbinguni, mamlaka yote ya mbinguni, kila kitu ambacho kinahusu utengenezaji wa vitu vilivyo bora ndio uliwekwa ndani ya kutengeneza mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndio maana unashangaa mtu amejazwa Roho Mtakatifu anakuwa mhubiri kutoka kuwa mwizi. Vitu viwili tofauti. Alikuwa mwizi, sasa ni mhubiri. Inakuwaje mwizi anakuwa mhubiri sasa? Paulo alikuwa anaua watu. Eti baada ya kuombewa akajazwa Roho Mtakatifu akaanza kufanya ile kazi. Mpaka mitume wakataka kukimbia. Sema sasa alikuwa anaua watu. Ibidi ajieleze, mimi nilikuwa ninaua watu. Nilikuwa farisayo wa farisayo tu. Nikafanya 1 2 3. Lakini Bwana alinitokea. Na sasa mimi ni mhubiri wa Injili na wahubiri watu waingie kwenye ufalme. Na hakuna mtu aliyehubiri Injili kama Paulo. Muuaji akabadilishwa kuwa ni mtu wa kuleta wokovu katika dunia. Nini maana yake? Mafuta ya Roho Mtakatifu yametengenezwa kwa sayansi ya juu, ya kiroho, ya mbingu, ya ufalme. Sayansi ambayo haipo katika ulimwengu wa kawaida. Kwa maana yake halmashauri ya mbingu ikakaa na ustadi ukafanyika, ukatengenezwa kwamba kutakuwa na Roho Mtakatifu na atakuwa ana mambo yote yanayostahili, kwa sababu utengenezaji wake eti ni kiwanda cha stadi cha mwisho cha mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnaonaje haya mafundisho mazuri? Haleluya. Fikiria Roho Mtakatifu eti ametengenezwa kwenye kiwanda cha juu na stadi za juu, sawa? Mifumo ya juu, uweza wa juu, namna ya utengenezaji wa juu wa mbinguni. Kwa hivyo akishuka, sayansi yote ya mbinguni imeshuka duniani. Haleluya. Akishuka ndani ya mtu, sayansi yote ya utengenezaji. Sasa kuna watu wanasema kuna sayansi duniani. Hakuna sayansi duniani hapa. Ni cha mtoto. Sayansi ya Roho Mtakatifu ni ya ajabu. Inambadilisha kahaba anakuwa mhubiri. Na ukimwangalia hauoni dalili ya ukahaba. Haya. Hauoni dalili kwamba alikuwa kahaba. Huoni.
Haleluya.
Amen.
Inambadilisha mwizi. Kwa anakaba watu, anatupa, wanachukua simu, anatupa kwenye mitaro watu. Eti inambadilisha anakuwa mhubiri, na ukiangalia huoni wizi ndani yake. Hii ina maana ni sayansi ya juu. Chukua shule umpeleke mtu aache ukahaba, anaachaje? Umfundishe mtu kuacha ukahaba, hawezi. Chukua shule upeleke, hata magaidi wanapeleka watu Butimba, wanafunga, wanafunga, akiachua anakuja na nyonga watu tena. Ni kwa sababu gereza halijaondoa chochote ndani yake. Ni jambo la rohoni. Kwa hivyo sayansi ya Roho Mtakatifu inaonekana ndio sayansi iliyo juu kuliko sayansi zote. Na ndio maana wakati anataka kuumba ulimwengu, kama nilivyoanza somo, alipotaka kuumba vyote duniani, kuumba ulimwengu mzima, Roho Mtakatifu alitangulia akakaa juu ya nini? Ya maji, akatulia. Ni kwa sababu yeye ndiye alikuwa amebeba sayansi ya uumbaji. Haleluya. Yeye ndiye alikuwa amebeba sayansi ya nini? Ya uumbaji. Hivyo Mungu aliposema na iwepo mimea, mimea inatokea. Sayansi inafanyika chini kwa chini. Na iwepo wanyama, wanyama wanatokea, tembo huyo hapa. Yaani kila kitu kinachotamkwa kinakuwa, kwa sababu sayansi ya juu ya mbinguni ndio ilitumika katika uumbaji na ndiyo sayansi iliyo ndani ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani nikwambie kitu kwamba Roho Mtakatifu ndiye amebeba uhandisi wote wa mbinguni. Yaani ukisikia uhandisi, sawa? Uhandisi wote wa mbinguni wa kiroho amebeba Roho Mtakatifu. Na ndio maana hapa ameonekana kuwa mafuta hayo yaliyotengenezwa ni kwa mtengeneza mafuta stadi. Ina maana kulikuwa na watengenezaji wa mafuta Israeli wengi. Hata wewe unajua nguo yako ukitaka kwenda kushona utafuta fundi stadi. Unataka kwenda harusini. Alafu unakutafuta fundi ambaye akishona nguo inakuwa kama gauni limechanwa mara mbili tatu limeinama chini chini juu. Ina maana unatafuta fundi mzuri Usagara. Sema jamani nitakuwa na harusi tarehe 25. Sawa? Shona vizuri, weka hivi, weka hivi, weka hivi, weka hivi. Tena unamwangalia kabla ya tukio, umeshona vizuri, anarudia. Maana anataka kuwe na ustadi. Kwa hivyo mbingu nazo zilijadili, zikapanga, zikaelekeza, zikasema watu watatengenezwa duniani wamfanane Mungu, wakae kama Mungu. Baada ya kuokoka kwamba kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini kitakachoweza kuwasaidia tutengeneze mafuta ya Roho Mtakatifu. Na haya mafuta ya Roho Mtakatifu ndiyo yatakuwa, haleluya, stadi ya kuandaa watu wenye mfumo wa mbinguni, wenye mfumo wa kimungu. Na ndio maana anasema kwamba mafuta haya yatakuwa ya mtengenezaji stadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtengenezaji stadi anasema mtengenezaji stadi anasema kwamba a perfume compounded after the art of the perfumer, it shall be a sacred anointing oil. Mafuta haya yatakuwa matakatifu ya mahali patakatifu. Kwa hivyo mtu anapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu ni kusema kwamba amekubalika patakatifu. Haya. Anapomwamini Yesu ameokolewa, ametakaswa, amefanywa kuwa mtakatifu. Lakini kujazwa inasema ni mahali, mafuta ya mahali patakatifu, patakatifu. Ina maana huyu mtu amekubalika patakatifu. Ndio maana anajazwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana mtu akijazwa Roho Mtakatifu ni vigumu kumhukumu kwamba ataenda jehanamu. Ni vigumu kumhukumu kwamba wewe sio mtu wa Mungu. Kwa sababu utaanzia wapi? Amekubalika patakatifu. Mwenye kumkataa ni Mungu, sio wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kumkataa wewe awe ni Mungu, lakini wewe huwezi kumkataa. Kwa sababu kama Mungu ameruhusu ajaze Roho Mtakatifu, basi huyo mtu ni mali ya Mungu. Kwa lugha rahisi ni kwamba mafuta ya Roho Mtakatifu ni mafuta ya mahali patakatifu. Holy. Hebu soma Kiswahili hapo inasemaje? Inasema ni mafuta ya mahali patakatifu ya kutiwa, au inasemaje? The sacred anointing oil.
Yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa.
Yes, ni mafuta matakatifu ya kutiwa. Mafuta matakatifu ya kutiwa. Manake unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, haleluya, umetiwa mafuta matakatifu. Haleluya. Na kama umetiwa mafuta matakatifu, manake umetiwa utakatifu. Yes. Haleluya. Kwa hivyo ni mafuta yanayoumba utakatifu katika maisha yetu. Ndio tumetubu, tumesamehewa, tumeacha dhambi. Tunaanzaje kuishi huo utakatifu? Tunapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, sasa tunawezeshwa sasa kuishi huo utakatifu. Tunawezeshwa kuishi huo utakatifu. Nimekutana na watu wakiuliza, haleluya, eti mtumishi, inawezekana mtu akaoa kabisa akaacha uzinzi kabisa? Dada walimuuliza kule Bongo. Nikamwambia ndio, inawezekana. Kwa nini ishindikane? Akasema, mimi huwa naacha narudia.
Dada mmoja ananiambia, mimi huwa naacha alafu tena narudia, yaani sijui nitafanyaje. Nikamwambia hapana, nafikiri kuna mahali hujaenda vizuri. Ukiamua kukuka vizuri, ukampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu ujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Ukishajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, utaweza kukamilisha kwenye ile eneo na utaanza kusikia hali ya kuacha uzinzi na kuchukia na kukataa. Mtu anaweza kusema kwamba jamani, inawezekana kuacha uongo kabisa na ukaishi tu bila kusema uongo kabisa hata asubuhi mpaka jioni. Inawezekana? Namwambia ndio, inawezekana. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anapokuja anakutia mafuta ya utakatifu, na akikutia mafuta ya utakatifu waelewa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unakuwa mtakatifu kama alivyo Mungu tena, kwa sababu umetiwa mafuta ya utakatifu. Naomba nielewe vizuri sana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tuliletewa mafuta ya mawese na mke wangu hapa nyumbani na mtu mmoja kutoka Kigoma, tukapikia chapati, chapati zikawa njano. Nataka nikufundishe kitu. Haleluya. Kwa nini zimetoka kuwa nyeupe zikawa njano? Zimetiwa mafuta ya mawese. Kwa hivyo zinakuwa mawese maana zimetiwa mawe. Haleluya. Zinakuwa mawe maana zimetiwa nini? Basi na mtu anakuwa mtakatifu maana ametiwa nini? Mtakatifu. Mshangilie Bwana katika hilo. Haleluya. Kwa hivyo anakuwa mtakatifu maana ametiwa mafuta. Kumbe hayo mafuta ndio yanaumba utakatifu. Sasa tumetakaswa, tumesamehewa, hakuna deni. Ila sasa ule utakatifu sasa kuanza kuishi, tukitiwa yale mafuta tunaumbiwa ile tabia sasa ya utakatifu. Holy, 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 holy. Mtakatifu, mtakatifu ni yeye akitie kwenye kiti cha enzi. Na sisi tunaanza kusema mtakatifu kama malaika, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni yeye akitie kwenye kiti cha enzi, anastahili kuabudiwa. Ni yeye aliyekuwako, aliyeko na atakayekuwako. Aha, tumetiwa mafuta ya utakatifu. Sasa unafika mahali unasema, mume wangu, tusiishi kwa uongo. Naomba tu tuwe wa kweli. Mungu atatusaidia. Mungu atatubariki. Unasikia wanaongea wanandoa sasa. Mungu atatusaidia. Tusiseme uongo, tuishi tu. Tushike kitu nacho, tusiseme uongo, tusiibe mume wangu, tusifanye hiki na hiki. Tutashinda tu. Unasikia hao ni watakatifu sasa, wanaanza kuongea. Maana kuna kitu kimetengenezwa ndani yao kinaonyesha dhambi imepigwa marufuku, imezuiliwa. Na kuna nguvu imezuia dhambi kiwango cha kwamba hawezi kusema uongo. Mume wangu, hata wakiuliza, sema tu ukweli. Sema tu ukweli. Mke wangu, sema tu ukweli. Kwa nini? Kuna tabia imeumbwa maana wametiwa utakatifu. Nimekupa mfano, chapati zikapikiwa mawese na ni njano njano, nayo zikawa njano. Mafuta nayo yakaja, Roho Mtakatifu yakatiwa ndani ya mtu, naye anakuwa mafuta hayo. Na ndio maana utakatifu hatujiwezeshi wenyewe. Wamejaribu watu wakashindwa. Nataka niache uzinzi, nitavaa sketi ndefu, nitafunga miguu, nitatembea tu. Unasikia kesho amezini. Sasa kufunga miguu na kuvaa sketi kwa kanyage haiwezi kufanya mtu akazuia uzinzi. Atavaa tu sketi ndefu, hata kama ni blanketi atafunga, atafanya tu uzinzi. Kwa sababu uzinzi ni kitu kingine na blanketi ni kitu kingine. Kwa hivyo ni lazima apewe nini? Mafuta. Na hayo mafuta ndio yanaumba. Yaani alikuwa anasema uongo, lakini sasa hivi hawezi kusema uongo. Hawezi. Uongo hayupo. Ni kwa sababu gani? Ametiwa mafuta matakatifu ya kutiwa. Na kwa sababu ni matakatifu, naye anakuwa nini? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo watu wameuliza sana, mtumishi, naweza nikajibadilisha kabisa? Unajua tabia hizi nimezoea siku nyingi. Mtumishi, yani hapa kuna vitu movie nimezoea, ninaona usiku na mchana mpaka na kesha naona. Naweza nikaacha kweli movie maybe? Na inawezekana. Kama movie hiyo haimtukuzi Mungu, utaacha tu, jaza nguvu za Mungu uone. Utapasua hizo siri zote, utatupa chini. Kwa sababu gani? Kuna mafuta ambayo yanaingia ndani ya mtu, alafu yanaumba kitu kinachostahili uungu. Yakishaumba ule utakatifu, sasa mtu hawi mtakatifu kwa nguvu zake. Nimerudia, sawa? Anakuwa na utakatifu kwa nguvu za Mungu mwenyewe. Mungu awabariki sana. Naomba niishie hapo kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi tuseme neno mbele za Bwana kwa sababu ya mafuta haya ya Roho Mtakatifu, alafu tutakuwa tunamaliza ibada yetu katika jina la Yesu. Wewe ni mfalme Bwana. Wewe ni Mungu mwenye enzi Bwana. Umetufundisha wazi, umetueleza wazi namna ambavyo mafuta ya Roho Mtakatifu yalivyo mazuri, mafuta ya Roho Mtakatifu yalivyo na nguvu, mafuta ya Roho Mtakatifu yalivyo na mamlaka, yalivyotengenezwa kwa viungo ambavyo vimekamilishwa.
Viungo vilivyo bora katika taifa la Israeli, viungo vilivyo bora katika kiwanda cha utengenezaji wa mafuta Bwana, viungo ambavyo katika hivyo Bwana ukamilifu umejazwa. Mungu wa Israeli, ninakubariki na kutukuza kwa sababu umetufundisha Bwana, umetueleza, umetufanya kuelewa mambo yaliyo mengi mazuri kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, ninakubariki, ninakutukuza na kuinua mfalme wa wafalme, na kuinua Mungu wa miungu, na kuinua mtakatifu wa Israeli. Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa uaminifu wako Mungu wa Israeli, asante kwa nguvu zako Bwana wa majeshi, asante kwa mamlaka yako Mungu wa Israeli, asante kwa mamlaka yako Jehova Yawe, asante kwa mamlaka ya nguvu zako Bwana, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa maana ambavyo unatufundisha na kutueleza kwa habari ya Roho Mtakatifu Mungu wa Israeli. Asante kwa mafundisho yako na elimu ya juu kuhusu Roho Mtakatifu. Asante kwa mafundisho ya kina na nguvu zako Bwana kwa habari ya Roho Mtakatifu. Asante kwa wema wako Mfalme, asante kwa mafundisho ya kina, asante kwa maelekezo ya kina, asante kwa maelekezo ya kina kwa habari ya Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba umjalie kila mmoja kiu, moyo wake Mfalme uwe na shauku ya kuhitaji kujaza nguvu za Mungu, kuishi mamlaka ya Mungu, kuishi njia za Mungu, kuishi utukufu wa Mungu Jehova ambao tunaozungumzia katika nyakati hizi za mwisho. Roho Mtakatifu, ninaomba kiu yako iwe juu ya kila mmoja, kila mmoja aone uhitaji, ampende Roho Mtakatifu, aone uzuri uliomo, aone mamlaka yaliyomo, aone wema uliomo, aone uzuri uliomo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakubariki Mwokozi wa milele, ninakuinua mfalme wa wafalme, kwamba kila mmoja unakwenda kumpa shauku, unakwenda kumpa uhitaji, unakwenda kumpa moyo wa kupenda hata kujaa nguvu za Roho Mtakatifu kwa viwango na viwango, kwa sababu ndiye Roho Mtakatifu anayetufundisha, anayetuelekeza, anayetukamilisha, anayetufanya tuhitimu katika utakatifu ambao katika huo tumepewa kutakaswa na kusamehewa ndani ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakubariki, ninakupenda sana, nakukaribisha mahali hapa. Chukua nafasi yako katika nyumba hii, katika kanisa hili, mahali hapa, katika huduma hii ya toba na urejesho kwa ajili ya kanisa na mataifa ya ulimwengu. Chukua nafasi yako katika maisha ya kila mmoja, katika maisha ya kila mmoja mahali hapa, katika maisha ya nyumba zetu, watu wetu wote Bwana. Chukua nafasi Roho Mtakatifu, endelea kudhihirisha uzuri wako, uzuri wako Mfalme, uzuri wako Roho Mtakatifu. Oh Mungu wa Israeli, endelea kumdhihirisha Roho Mtakatifu katika maisha yetu, katika safari ya imani, katika huduma, katika fikra zetu, katika mawazo yetu, katika nia zetu na utashi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mahali hapa Jehova pajae nguvu za Roho Mtakatifu, nyumba hii ijae nguvu za Roho Mtakatifu, nyumba zetu zijae nguvu za Roho Mtakatifu, maisha yetu na ndoa zetu Bwana, na watoto wetu Mfalme wajae nguvu zako Bwana. Ninaomba wingu lako liendelee kutembea katika maisha yetu, kutufundisha, kutushawishi zaidi, kutueleza, kutupendezesha kwa habari ya ufalme huu. Ninakubariki Bwana kwa sababu unastahili, hapana Mungu kama wewe. Ninakutukuza Bwana, pokea sifa kwa sababu imekuwa katika maisha yetu na unaendelea kufungua milango na watu wako watajaa nguvu zako, na itakuwa ni heri, itakuwa ni baraka, itakuwa ni uzima, itakuwa ni mamlaka, itakuwa ni utukufu, itakuwa ni nguvu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye enzi, ninakubariki Bwana, ninakutukuza maana unastahili, hakuna mfalme kama wewe. Tenda mapenzi yako Bwana, ninakuinua, ninakutukuza Bwana, pokea sifa Bwana, maana imekuwa Bwana katika maisha yetu. Tunakubariki Bwana, kila mmoja mahali hapa Bwana, shauku ya Roho Mtakatifu ikajae ndani yake na aone uzuri kila anapolala na kuamka, awaze habari za Roho Mtakatifu, habari za Roho aliye Mtakatifu na kutiwa mafuta haya ambaye ni matakatifu. Na bila shaka Bwana utawajaza wengi katika nyumba hii na katika maisha haya na katika safari ya imani, utawajaza wengi nguvu zako ili wapate kuhitimu darasa la utakatifu, maana ndivyo upendezavyo Mungu wa Israeli. Asante kwa sababu unastahili. Ni katika jina takatifu sana la Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na hata kushukuru. Amen. Amen. Mungu abariki sana katika jina la Yesu.